MCL Digital.
Niko katika kitongoji cha Mji Mwema mkoani Kigoma. Hii ni kati ya inaitwa hoteli ya Green View, ni kati ya hoteli ambazo Diamond kachukua kwa ajili ya wageni wake. Kwa maelezo zaidi twende tukamsikilize meneja. Hebu tuambie ujio wa Diamond hapa, wewe kama meneja umewafaidishaje?
Kwa kweli ujio wa Diamond umetunufaisha sana kwa sababu tumepata biashara kwenye vyumba, kwenye vyakula na pia wageni wengine wanatoka nje kuja kuangalia kama ameshukia hapa au vipi. Kwa hiyo kulikuwa na kidogo movement ya wateja ilikuwa ni nzuri na biashara ilikuwa nzuri kwa ujumla.
Walikuwa wanakuja kuangalia kama ameshukia hapa,
Ndio, kwa sababu watu wengi hawajui ameshukia wapi, wengine walikuwa wanafikiri labda pengine ni hapa au ni sehemu nyingine. Kwa hiyo wanaweza kaja hapa akauliza, jamani, Diamond yuko hapa? Tukamwambia hapana, kuna familia yake tu au group ya watu wake wameshukia hapa, lakini yeye mwenyewe hayuko kwenye hoteli hii, yuko kwenye Sunset Vista.
na wakija kuulizia hivyo wanakaa wanapata vinywaji na chakula au kuulizia tu na kuondoka.
Kwa kweli lazima apate kitu kidogo kama soda, vinywaji kidogo kidogo vingine kama bia na pia biting ndogo ndogo kama sambusa, keki na vitu vingine vidogo vidogo.
Na wanatokea wapi sana? Ni hapa hapa Kigoma au na wengine ni nje ya Kigoma?
Kwa kweli wengi ni wa hapa hapa Kigoma, na kama kuna waliotoka mbali ilikuwa ni vigumu kidogo kuwauliza, lakini tuliona tu ni mchanganyiko wa watu kidogo.
Na hoteli yako ina vyumba vingapi?
Hoteli yangu ina vyumba 15.
Diamond kachukua vingapi kwa ajili ya watu wake?
Diamond kachukua vyumba 12 na alikuwa anataka vingi zaidi, lakini kwa bahati mbaya vilikuwa na wateja wengine, kwa hiyo tulishindwa kuvitoa.
Biashara huko nyuma ukilinganisha na Diamond, nani ugeni wa Diamond ilikuwaje?
Kwa kweli biashara kwa hapa hotelini sio mbaya sana, ila tu kwa ujumla ni kwamba ujio wa Diamond umesababisha mji umechangamka na hoteli nyingi zimepata wateja na hata maguest house.
Diamond ni mtoto wa Kigoma, una lipi la kumwambia kama mfanyabiashara?
Kwa kweli mimi ningeona Diamond amefanya vizuri kuja nyumbani na tungeomba aendelee kuja nyumbani kwa sababu ujio wake hapa kwetu ni faraja, na sisi watu wa Kigoma tutakuwa tunafahamika zaidi. Atakuwa anatangaza mkoa wa Kigoma kwenye sehemu nyingine mbalimbali ambazo haufahamu. Kwa hivi sasa hivi Kigoma itakuwa ni kubwa kwa ujio wake, na atatangaza utalii wa Kigoma ikiwepo Gombe, Mahale na vivutio vingine vingi ambavyo kwa sababu mkoa wa Kigoma ni mji wa kihistoria. Kuna sehemu ambayo walikuwa wanachukuliwa watumwa wanapelekwa Bagamoyo na hizi hifadhi zilizopo. Nafikiri ujue watu waliokuja nao, kwa kuwa watapata neno moja au mbili kutoka kwa mtu mwingine, itasaidia kuvutia utalii wa Kigoma.
Kama wafanyabiashara mnaomiliki hoteli hapa, kuna changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo katika kufanya biashara zenu za kila siku?
Changamoto hazikosi kwa sababu huu ni mkoa kidogo uliokuwa pembezoni, ila sasa hivi bahati nzuri unafunguka, na kwa sababu unafunguka barabara zimeanza kuwa nzuri, uwanja wa ndege unatumika vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea kupata wageni wengine zaidi kutoka nje. Mwanzoni ilikuwa kupata wageni ni vigumu kwa sababu ya infrastructure ya barabara, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna maendeleo makubwa.
Usafiri wa treni nyinyi unawafaidishaje hapa?
Kwa kweli usafiri wa treni unatufaidisha sana kwa sababu vitu vingi vya mkoa huu na vya nje jirani vinategemea usafiri wa treni. Kwa mfano kuna mizigo inaenda Burundi, inaenda Kongo na nyingine inaenda Rwanda. Kwa hiyo njia ya reli kwa Kigoma ni njia muhimu sana kwa sababu bidhaa nyingi zinapitia hapo.
Ni vitu gani ambavyo mngependa labda viboreshwe katika usafiri huu?
Usafiri wa treni tungependa kuboresha hasa kwenye swala la njia, kwa sababu njia ya reli wakati mwingine mnasafiri mnakwama njiani, wanasema reli ni mbaya au gari zimeanguka, lakini yote ni kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kama barabara itaimarishwa na mabehewa yakaongezeka, nafikiri Kigoma itakuwa ni nzuri zaidi na itapata wateja wengi zaidi kwa kupitia njia hiyo, kwa sababu usafiri ulio rahisi ni wa treni.
Kuna bidhaa zozote ambazo nyinyi mnazichukua kama hoteli kupitia usafiri wa treni?
Ya, sisi tunachukua kwa mfano sasa hivi tunapanua hoteli yetu, mali nyingi zinazotoka za kuendesha hii wing mpya inabidi tuziagize kutoka Dar es Salaam.
Kuna kitu ambacho kimeni surprise na kimenivutia sana ni swala zima la kuweka vitenge katika kabati kama hili na hapa sehemu ya mapokezi. Ni kwa nini mmeamua kuja na ubunifu huu?
Ya, sisi pia tunafanya biashara ya vitenge. Tuna duka moja maarufu sana Kigoma la kuuza vitenge. Kwa hiyo tumeona tu tulete hapa kama display ili mtu anayetaka kununua vitenge aweze kuangalia hapa na pia tumelekeze ni wapi pa kuvipata hapa Kigoma.
Wateja vipi wananunua?
Kwa kweli wateja ni wengi na wananunua vitenge hivi. Kama wanavyojua Kigoma inasifika kwa vitenge vya Kongo na wapi. Sasa mtu anapokuja Kigoma asipoondoka na kitenge anaona hajafika Kigoma. Kwa hiyo wale ambao wana haraka haraka hawezi kwenda mjini wanajipatia hapa hapa kwenye hoteli yetu.
Asiyojua bei vinauzwaje hivi?
Vitenge vyetu vina bei tofauti tofauti. Kuna vya 25,000, 40,000, 70,000 kufuatana na material yenyewe na meki yenyewe iko namna gani.
Cha 70,000, yani utofauti wake ukoje na vingine?
Utofauti wake ni kwamba kitenge cha 70,000 wax iliyotengenezwa ni real wax, kwa sababu kuna vitenge ambavyo ni real wax ambayo bei yake iko juu, na hivi vitu vya kawaida vina bei tofauti. Kwa hiyo utakuta bwana kila kitenge kinauzwa kufuatana na grade yake.
Na tunavyonunua pia sisi vina grade yake.
Hapa Diamond alibahatika kupata vyumba 7 tu, kwa sababu vingine walikuta vina watu, tukawa tuna namna ya kusema wageni wetu wengine labda tuwatoe, lakini tumshukuru kwa sababu ametuunga mkono kila hoteli. Kwa sisi hapa alibahatika tu kupata vyumba 7.
Ni vitu gani ambavyo labda kibiashara mmevifanya kwa kipindi chote hichi?
Kwa kipindi ambacho wageni wako hapa, tumenufaika nao vitu vingi tu, kwa sababu wao wenyewe wamefika hapa, tumebahatika kuuza vinywaji, tumeuza chakula na mambo mengine yameenda vizuri kwa ujio wake.
Una hoteli ngapi? Ni hii moja au una hoteli nyingine?
Ni hii moja.
Tumezunguka tukambua pia Kigoma kuna tatizo la uhaba wa hoteli. Hili limekaaje na unadhani ni kwa nini?
Uhaba wa hoteli, hoteli zipo isipokuwa tu hazijatengenezewa mazingira mazuri, na kwa sababu kuna watu hawataki sehemu ambazo kidogo zina kelele sana, lakini huko pembeni kwa maeneo hapa mjini hoteli zipo, lakini watu wanashindwa kwenda kufikia huko kutokana na mazingira hawajaweka vizuri.
Subscribe MCL Digital.